Kwa mfano hapo ukija, tumefunga air intake iko hapa, tumezuia na hii kwa sababu ya joto la engine, lakini inatumia vent pale kuingiza hewa safi, iingize hewa safi kwenda kwenye turbo. Turbo yenyewe ina push hewa kuingia kwenye intercooler, intercooler inaingiza kwenye
Tie joto kidogo baba.
Kwa jina naitwa Saidi Mataifa, ni naishi Arusha, niko maeneo ya Sakina. Kazini nafanya kazi Mererani.
Subaru. Kitu gani ambacho cha tofauti kwenye gari yako na magari mengine ya Subaru?
Sio kwamba kitu kilichopo kwenye hii Subaru ni tofauti na vitu vingine. Watu pia wanavyo zaidi pia hata ya hivi. Ni vile tu gari vitu vilivyowekwa na modi kama looks, ukiangalia hivi iliyoko hapa nini, ukiangalia ukicheki grill, cheki muundo wa chini hapo, ukicheki hizi grill na hiyo scope hiyo. Sasa vitu vilivyoko hapa ni vile tu kupata flavor ya kitu unachohitaji wewe kutokana na unavyoweka nini unahitaji. Kama hapa nina turbo VF48, mwanzo ilikuwa ni TDO4, ikaja VF42, ikaja VF22, mpaka sasa hivi ni VF48. Yeah, nina anti-lag, nina pops nikiwa na run, nina launch control na flame thrower ambayo ndo ile ilikuwa inatoa moto kama siku ile uliona.
Unaweza kutuonyesha Ndio, unaweza kutuonyesha baadhi ya vitu.
Okay. Kwa mfano hapo ukija, tumefunga air intake iko hapa, tumezuia na hii kwa sababu ya joto la engine, lakini inatumia vent pale kuingiza hewa safi, iingize hewa safi kwenda kwenye turbo. Turbo yenyewe ina push hewa kuingia kwenye intercooler, intercooler inaingiza kwenye throttle na hizi chambers ambazo ndo zinaenda kwenye piston kupeleka hewa safi. Kuna nozzle plug ndio inasababisha ile mlipuko vizuri wa uchomaji wa gari. Umeelewa? Turbo yenyewe ndio hii hapa. Turbo ni hii hapa ambayo ni VF48. Kitu kingine ni kama hizi unaona hii. Hizi zilizoko hivi, yani muonekano wa gari. Kuna straight bar hapa kusababisha gari kutokuyumba. Unaona? Lakini naenda kuiacha hii intercooler inaitwa top mount kwa muda sio mrefu kwa sababu nimefunga front mount ambayo ni kubwa zaidi, inaitwa MFOC. Sasa bado tu kufanya pipe zake nini zipite ili tutoe hiyo kwa sababu ziko juu ya hiyo nani hapo.
Kwenye gharama ya gari kwenye kulimodify mpaka limekuwa muundo huu hapa, umetumia kama gharama ya shilingi ngapi?
Kwa gharama haraka haraka, ukipiga haraka haraka inafika milioni 10.
Milioni.
Kwa sababu wewe ukisema hata gari umenunua milioni 13 lazima ifike milioni 10, kwa sababu ukipiga hesabu moja moja wakati gari iko unakuta ulikuwa huna hii, una hii nani hii mzuzu, uje uweke hii lip, umesikia imezunguka gari nzima na nyuma hivyo hivyo, bado kuna side mirror zile zinakuja za nani za STI unaziweka kwenye SG, kuna tairi ya semi slicks, kuna rim wide, umeona. Kwa hiyo vitu ni vingi, hivi vyote ni hela, hakuna kitu ambacho hakijatumika hivi.
Kingine cha gharama kubwa ambacho umekinunua kwenye gari yako?
Labda gharama sana labda ni turbo, tires, rims na down pipe. Ukianzia down pipe ni kuanzia nyuma ya turbo ni stainless steel mwanzo mpaka mwisho inakutana na ile back box, ndio maana unapata ile flavor ya mgurumo.
Funga gari bonnet ambayo tuonyeshe kwa upande wa ndani muonekano wa gari unaonekanaje?
Oh, sawa.
Kwa ndani kuna hizi gauge, hii pod, kuna gauge ya RPM, kuna gauge ya boost, kuna Android hapa.
Ndio.
Basi ukicheki tu labda na laser nini na hizi chrome hizi, ukiangalia kuna nani hii inaitwa timer, ambao ukiwasha gari ukiizima, hii ina take time ya kuzima gari yenyewe.
Okay.
Alafu ukizima hivi ina take time kwa hizo sekunde zinazohesabu hapo, gari itazima kwa wakati wake wenyewe.
Wakati wake.
Kwa sekunde 30.
Kitu gani ambacho kinafanya gari yako inatoa moto nyuma?
Moto nyuma ni flamethrower. Kuna system imefunga flamethrower. Mara nyingi huwezi kuonesha kwamba wewe unawashia wapi au vipi, lakini mimi naelewa. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo hata kuna mahali nikigusa tu kama hapa hivi utasikia gari yenyewe inatetemeka. Kwa hiyo unatakiwa uipe mafuta kidogo ili moto utoke.
Moto utoke.
Kwa hiyo inaitwa kiti ya flamethrower.
Kiti flamethrower.
Kiti ya flamethrower. Hicho ni kitu kingine tena ambacho kimefungwa ndani ya gari.
Kimefungwa ndani ya gari.
Yes.
Hebu tuonyeshe upande wa nyuma wa gari ambavyo kuna baadhi ya vitu vinakufanya gari iwe ya tofauti. Kitu kingine cha tofauti ambacho kinakiingiza kwenye gari.
Okay, labda kuongeza hii, kuongeza spoiler hiyo yenyewe pamoja na back box kama hivi ambao na huu mzuzu unaouona, ambayo hii ukichungulia kwa ndani pale utaona kuna nani imewekwa pale kwa sababu ya flamethrower. Kuna kitu kiko pale unakiona hata mwenyewe ukiangalia kwa macho. Hicho ndio kinasababisha spark hapo, kwa sababu gari inatengeneza mfumo wa kuzalisha kama gesi vile.
Kitu gani watu ambao hawakifahamu kwenye gari lako?
Kitu ambao hakijui. Hawezi jua vitu ambavyo ninavyoviwasha kwenye gari kwamba nikitaka anti-lag, labda nikitaka launch control, hiyo flamethrower hakuna mtu anaweza jua sababu hiyo inakuwa kama siri.
Kingine tukwambia watu wanaipenda magari.
Watu wanaopenda magari ina depend kwamba anapenda gari gani, either Subaru, labda hizi zingine ambazo ni NA ambazo hazitumii turbo, na pia kuna Subaru ambazo hazitumii turbo lakini bado zinafanywa tu vitu na zinakaa sawa. Ni kupambana na kufocus kwenye kile kitu tunachokipenda, kwa sababu hata mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kwa hiyo unapokutana na mtu anayejua, unaomba kupewa elimu kidogo, mtu naye akiwa sio mchoyo kukuelimisha, hivyo hivyo utapambana kuangalia kwamba ufikie level ipi na nini upate ili uweze kufika kwenye yale malengo, kitu unachokipenda. Naamini hakuna mtu anachokipenda kitu atachokifanyia kazi. Yeah.
Malengo yako mwaka huu yamekaaje 2025?
Oh, malengo yangu mimi kuna gari nataka nifufue, ninayo iko nyumbani, ni Volkswagen cha Kapo. Vile vinavyofunuka juu, lakini nitakifufua hicho kwa sababu labda ya biashara leo maharusi wakitaka kukodisha pia kipo. Na kuna gari pengine naivizia pia ni old school hizi, ila ni Mark 2.
Tegemea kuja na muonekano gani kwenye hizo gari zingine?
Baada ya kushaipata ndo utajua kwamba ushauri na watu kwamba uifanyaje. Kwa sababu sio mimi peke yangu ndo naweza, inabidi ushauriane na watu ambao pia wanajua zaidi na kwa kushauri uone unafanya nini.
Kwa nini unapenda magari?
Mimi ndo ulevi niloko nao. Situmii kilevi kingine chochote. Magari mimi naona kwamba ndo sehemu yangu ya ulevi.
Hamjambo. Bana, shukrani sana.
Asante mkuu.